He is the minister of today. Can we put our hands together for Jesus as we welcome him together with his interpreter in the mighty name of Jesus?
Pia amepoteza Haleluya. Angemkaribisha pamoja na mtafsiri wake katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I say amen.
Tuseme amina.
What a blessed Sunday. Are you saying amen?
Je, unasema amina?
Are you saying amen or you are saying amen?
Unasema amina ama unasema amen?
Hallelujah. In the name of Jesus. Jesus is Lord this Sunday, and the devil is a bastard forever. Amen.
Haleluya.
You know, this week, Mom has been praying for us
Unajua wiki hii mama amekuwa akituombea
in the where? In the coast side. Amen.
huko Mombasa.
Huko maombi inafika haraka wewe. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna prayer center unaweza enda hata maombi haiendi, manake kuna kama shida.
Amen.
Amen. Lakini pale prayers are, and she said in the morning she prayed.
Na jinsi alivyosema asubuhi aliomba,
She prayed for us individually, not wholesale prayers.
alituombea kila mmoja binafsi, si ya ujumla,
With the mention of our names.
kwa kutajwa kwa majina yetu.
Shall we not appreciate the Lord for that?
Tumshangilie Bwana juu ya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is really a great, great blessing, ma'am. We are so grateful.
Hiyo ni baraka kubwa kubwa sana mama, tunashukuru.
We are forever privileged and humbled.
Milele tumetunukiwa na tunanyenyekezwa.
We also saw our dad in TV. Did you see him? Ama wewe ni wa Netflix?
Tuliona baba yetu kwenye televisheni.
Amen.
Haleluya.
Ulimwona? Amen. Amen. They were with the president. Amen.
Walikuwa na rais.
Glory to Jesus.
Glory.
I almost made an application to become a PA of our dad. Amen.
Karibu nifanye ombi ya kuwa PA.
Ili akisimama pale nyuma na mimi nakaa hapo kando kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
And we glorify God in Jesus' name.
Amen.
Amen. So I'm born again. Jesus is Lord.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
And today I have a message the Lord laid in my heart.
Leo nina ujumbe Bwana aliweka moyoni mwangu.
It may not be a relevant message to everybody.
Huenda isiwe na maana kwa kila mtu.
And if you feel it's not your own, please carry it to your neighbor that is at home.
Kama utahisi si yako, bebea jirani ambaye ako nyumbani.
I may also not be the most qualified person to speak this message.
Huenda pia
Amen.
sijafuzu kusema
And even my interpreter herself, she may not be qualified to even interpret it.
na huenda mimi pia sijafuzu kuitafsiri.
Amen. But just thank God we are the ones that are being used today. Just accept the message.
Shukuru ni sisi tuko na tukubali mtumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
And we are not first, let's first read the Bible. Genesis chapter 2.
Mwanzo mlango wa 2.
Father, we pray that you use us to communicate your oracles.
Bwana, tunaomba ututumie kuweza kuwasilisha mausia yako.
Lord, speak to us in a way that we will understand best.
Nena nasi kwa njia ambayo tutaelewa vizuri.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Hallelujah.
Amen.
Brian, unaweza kaa hapa ili nikuone. Flag ya Kenya inafanya nisikuone. Amen.
Amen.
Aha, Genesis chapter 2 verse 18 to 25. Very quickly, we are reading the scriptures and then God is going to bless us.
Mwanzo 2:18.
The book of Genesis chapter 2 verse 18. We are going to read very quickly. Want to go?
And the Lord God said, "It is not good that the man should be alone.
Yes. Aha.
I will make him a helpmeet for him."
Aha. Unakimbia, unakimbia kabla tumalize unarusha ruka kwa hiyo ingine, maana tunaenda hadi 25. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Okay, tunaweza isoma tena pengine inangoja tushike hiyo verse vizuri. Let's read one to go. Aha. It is not good.
That the man should be alone.
Aha.
I will make him a helper comparable to him.
And I don't know where my helper is this morning. Amen. Aha. Verse 19, let's go.
Out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air, and brought them to Adam to see what he would call them.
Aha. Aha. Aha.
And whatever Adam called each living creature, that was his name.
Aha. Aha.
So Adam gave names to all cattle, birds of the air, and to every beast of the field.
Yes.
But for Adam there was not found a helper comparable to him.
Aha.
And the Lord God caused the beast
Yes.
And he slept, and he drew bone of his rib, and closed up the flesh in his place.
Yes.
Then the rib which the Lord had taken from the man made into a woman, and he brought her to the man.
Aha. Aha. Yes.
And Adam said, "This is now bone of my bone and flesh of my flesh.
Yes. Kaya. I.
She shall be called woman, because she was taken out of man.
Yes.
Therefore, man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh.
Therefore. Aha. Aha. Aha.
And they were both naked, the man and his wife, and they were not ashamed.
Aha. Aha. Ecclesiastes chapter 4, verse 9 to 10.
Mhubiri 4 kuanzia ya 9 hadi 10.
The book of Ecclesiastes was written by Solomon, chapter 4, verse 9 to 10. The man that had 700 wives, I mean 300 wives and concubines.
700
Let's go deeper.
Two are better than one, because they have a good reward for their labor.
Two are better than one. Verse 10.
If they fall, one will lift up his companion.
They fall. Aha.
And woe to him who is alone when he falls, for he has no one to help him up.
Aha. Aha. He has no one to help him. Isaiah 34, verse 16. Isaiah chapter 34 and verse 16.
Isaya 34.
Isaiah was a prophet. He was seeing everything. Aha. Isaiah was a man that saw even the birth of Jesus. In the name of Jesus. Let's go deeper. Want to go?
Search from the book of the Lord and see.
Search for the book.
Not one of these shall fail, not one shall lack a place.
Aha. Yes.
For my mouth has commanded it, and his spirit has gathered them.
Yes. We are speaking on the Eden couple.
Tunazungumzia
Eden couple.
The Eden couple.
Edeni, wale wachumba wa Edeni.
And then you read a hyphen there, you read marriage.
Unaweka hapo hyphen alafu uandike ndoa.
Katuza. Amen.
Amen.
This is a message that I really felt as though it was not relevant even to our single people.
Hii ni ujumbe ambaye niliona labda ikose maana kwa wale ambao wako peke yao.
But the Lord said this message is more relevant to you that is single, even to more than the married.
Na Bwana akasema ya kwamba kwa wewe pekee ni ya maana kwako kushinda hata yule ameolewa.
Simply because you that is single, you have everything to change. We that are married, we have little to change.
Kwa sababu wewe ambaye haujaolewa uko na vitu vingi unaweza badilisha, lakini aliyeolewa hawezi badilisha. Uko na machache ya kubadilisha.
And one of the things we cannot change is our partners. Wewe uko na ruhusa ya kubadilisha hata partner. We are confined. Katuza.
Sisi hatuna ruhusa ya kubadilisha wenzi wetu, lakini wewe uko na ruhusa ya kubadilisha.
Kwa hivyo huu ujumbe ni wako Rose na Anna, because you have an opportunity to adjust yourselves. We are in the boat. We have no other ways. We have to cooperate.
Ujumbe huu ni wako Rose na Ann, kwa sababu wewe unaweza badilisha, lakini sisi tuko kwenye mashua hatuwezi badilisha.
If we got ourselves into whatever we got ourselves, we can only thank God and move by grace.
Kama tulijiingiza kwa chochote hicho tulijiingiza, hatuwezi ondoka. Tunamshukuru tu Mungu na tunasonga kwa neema.
The best gift you can give to your children is to marry right.
Zawadi bora ambayo unaweza kupatia watoto wako ni kuoa vizuri.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, the best gift you can give to yourself and to your children is to marry right.
Zawadi bora ambayo unaweza kujipatia na watoto wako ni kuoa vizuri.
You have heard over and over again that if you marry right, your partner becomes your prayer partner.
Umesikia mara nyingi ikisema kwamba ukioa vizuri, mchumba wako anakuwa mwombezi mwenzako.
Hallelujah. But if you marry wrong, she becomes or he becomes your prayer point.
Hallelujah. Lakini ukioa vibaya anakuwa ni jambo la kuombea.
And I also want to ask you, my sister,
Na nataka pia nikuulize dada yangu ambao umeolewa leo,
that is married today, if your husband was to repay your dowry,
kama mume wako angerudisha ile dawa, oh, ingekuwa unaweza kuilipa.
no, if you are to repay it, no, if the husband would If your husband would repay your dowry,
Kama angelipa tena,
would they reduce it or would they increase it?
angeongeza ama angepunguza?
Ama hata wangelipa chochote. Hallelujah. Would they say, never, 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 I cannot involve myself in that disaster.
Amen.
Let me stay the way I am. Amen.
Atasema nitajiondoa kwa hiyo shida ama atasema glory.
Hallelujah. So, when a man or a woman enters marriage,
Na kwa hivyo mwanamke ama mwanaume akiingia katika ndoa,
you, my sister that is still single, thou shalt not enter marriage with a plan B. Enter there and burn the bridges.
usiingie katika ndoa ukiwa na mpango wa pili, ingia na ukafunge milango yote.
Marriage is a lifetime affair. You can't leave it to chance.
Ndoa ni kitu cha maisha yako mzima, huwezi iachia tu uipuuze.
One of the subjects that believers struggle with is marital literacy.
Moja ya vitu ambapo Wakristo tunang'ang'ana nazo ni katika ndoa.
A lot of people run marriage on the basis of the little knowledge they managed to pick on their way to maturity from African culture.
Watu wengi wanajaribu kuelewa ndoa kutokana na zile tamaduni ambazo wamejifunza wakikua.
My mother never talked to me about marriage, not even my father.
Mamangu hata babangu hakuniongelesha kuhusu ndoa.
I have grown knowing, okay, I didn't see them fighting.
Sikuwaona wakipigana.
But of course, last borns meet when the dust is settled.
Tunakujanga kama vumbi imetulia.
I don't know about the other five children, what they saw, but for me, I think they were already tired. I didn't see them fight.
Sikuwaona, labda wengine waliona, mimi labda walikuwa washachoka.
Now, that is my own exception.
Hiyo ni yangu sasa.
And I don't know about you.
Mimi sijui wewe.
Probably you grew in an abusive, from an abusive father.
Labda ulikuwa kutoka kwa baba ambaye alipenda vita
Or even an insulting mother.
ama mama aliyependa matusi,
And I don't know what it has shaped in your life
na sijui imefanya nini, imeumba nini ndani ya maisha yako
that has caused you to become so violent to your spouse.
ambayo imekufanya ukawa na fujo sana kwa mke ama mume wako.
Now you need to delete all that content
Unapaswa kuondoa hayo mawazo yote
and get brand new content from the Word of God.
na ukapata mausia mapya kutoka kwa Mungu,
Because if that is the foundation of your knowledge,
kwa sababu kama hiyo ndio msingi wa ujuzi wako,
you are just an accident looking for where to happen.
wewe ni ajali ambayo inangojea kutukia.
The marriages of our people cannot be the foundation of our own.
Ndoa za watu wa kwetu haziwezi kuwa ndio msingi za ndoa zetu.
And one of the ways to equip a believer is to arm them with marital literacy.
Na mojawapo ya njia ya kuweza kumsaidia muumini ni kumfunza mambo ya ndoa.
A doctor goes to school for 7 years to study a career that will practice for only 20 years and then they retire.
Daktari anaenda shule miaka 7 kusoma tu kitu ambacho atafanya kwa miaka 20 alafu aretire.
And then you that wants to get married, you just want to get there with feelings. Fire, that can never happen.
Lakini wewe ambaye unataka kuoleka maisha yako yote, unataka kuingia na hisia, haiwezi.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
If we don't tell you, you will be taught by the world.
Tusipokuambia utafunzwa na ulimwengu.
You'll be taught by the world and they will give you wrong information.
Utafunzwa na ulimwengu na watakupotosha.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Mimi nimeoa juzi, si ati niko qualified kuambia maneno, lakini at least ninaweza kuwa na point Bwana. Amen.
Mimi bado, lakini tuko na point.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
I wedded in 2022. 2022.
Alifanya harusi mwaka 2022.
Glory to Jesus. And thank you so much, Mom. Amen.
Asante mama.
I remember there was a committee that was formed to see what they would give us for the wedding.
Nakumbuka kulikuwa na kamati ambayo ilikuwa inapanga kile ambacho atapewa.
Wedding is sweet, amen. And they were bringing ideas and ideas and ideas.
Amen.
And Mom came with an idea, and that idea was our turning point after marriage, after the wedding.
Na walikuwa wanapeana mawazo. Na hiyo wazo ndio ikakuwa pahali pa kugeuka kwetu baada ya ndoa.
They traveled all the way, they came with all the cars to the village. And when they came, they handed us a shopping voucher. Kanita.
Walikuja na magari mpaka nyumbani na wakatupatia voucher.
At first we saw as though why didn't you give us money, cash money, kapela, tepela, topela.
Sisi tulikuwa tunashangaa kwa nini hakutupea pesa taslimu,
Until we got from honeymoon and we came to the house and we realized we have no money and we have no food. All the other gifts were plates and whatever. Hakukuwa na hata mchele, alikabelata.
mpaka tukafika
Ewe.
Voucher.
Tukaangalia tukakumbuka, oh, tulikuwa tumepewa kitu cha
Hiyo shopping voucher ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Nakumatt, amen, ama ilikuwa ya wapi? Ilikuwa ya Naivas. Hallelujah.
Amen.
We would walk here from here to Githurai to buy a cabbage in the supermarket.
Tungetoka hapa tuende Githurai kununua cabbage kwenye duka kuu.
And for the first time cabbages za supermarket sio tamu juu zimekuwa kwa unajua unataka ile ya Githurai lakini shopping voucher it is only relevant Naivas. Hallelujah. So lazima muende huko, amen. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Hallelujah.
And that shopping voucher pushed us.
Na hiyo shopping voucher ikatusukuma
Because marriage begins after the wedding.
kwa sababu ndoa inaanza baada ya harusi.
That wedding is just a ceremony. Hallelujah. Now we went at 2022 August date 22.
Amen.
Date 22, I think. I can't remember, but it's that month.
Tarehe 22 Agosti mwaka 2022.
Now listen, you must realize that was the month for elections.
Unapaswa kukumbuka kwamba ilikuwa mwezi wa uchaguzi.
You don't know how many people had advised us not to risk doing our wedding during elections, after elections.
Watu wengi walikuwa wametushauri tusifanye harusi baada ya uchaguzi.
And when I looked at things, I knew this is danger awaiting us. And I knew if we don't pray, we shall not even have this wedding.
Na nikaona kwamba ni hatari ambayo inatungoja tusipoomba hata hii harusi haitakuwa.
Hallelujah. And at that time I was living here on the mountain.
Amen.
Na nilikuwa ninaishi hapa kwa mlima. Amen.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
And I realized that our elections are always having no peace.
Na nikagundua kwamba uchaguzi hainanga amani.
Therefore, I committed myself to pray for the nation because the peace of the nation was really mattering. It was very connected to my, it was dire at this moment.
Kwa hivyo nikajitolea kuombea taifa kwa sababu nilijua imegusana na amani yangu hiyo wakati.
It is true I love my nation, but I was not really praying. I was praying because if there is no peace, there is no wife.
Na nilikuwa naomba, ni kweli napenda taifa letu, lakini nilijua kama hakuna amani sina mke.
My brother entered into a fast of 40 days.
Nilifunga kwa siku 40.
I am not telling you to do so. That was the instruction that I felt in the spirit. Amen.
Sikuambii ufanye hivyo, mimi niliagizwa hivyo kiroho.
And I went into prayer, peace everywhere. I was praying for the peace of this Kenya. Amen.
Nilikuwa naombea amani ya hii Kenya.
Ndugu, lazima ningewa juu tulikuwa tunaenda ushago. Amen. Lazima ningeomba wewe unataka nikose bibi.
Amen.
Amen. And I remember that moment that someone would take me to a hotel and buy me some milk because I was fasting with milk and tea.
Amen.
You know, he would take me and the best thing he would spoil me with is milk. And I would take and I would continue. Koto koto. I barusa tete kete. Every piece distractor, I remove you in the name of Jesus.
Na hiyo wakati Samuel angenipeleka nikunywa maziwa kwa sababu kile niliweza kula hiyo wakati ni maziwa tu, na nirudi niendelee kuomba.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And by the grace of God we wedded.
Na kwa neema ya Mungu tukafanya harusi.
And the devil had really vowed we will not wed.
Shetani alikuwa amepanga sana tusifanye ndoa
Because our car was on fire on our way to this place.
kwa sababu gari yetu ikawaka moto tukikuja.
Oh. Hallelujah.
Amen.
And you always know that the bride waits for the day of the wedding, the bridegroom waits for the night of the wedding. Kapena sofena kuzuaga balatata. And they were making us to become late. They were letting us on the way. They were letting us. They were letting us. They kwa nini wanatuchelewesha shida, amen. And we got there. The mechanic is like he also was being used by the devil. He took another 3 hours to change the wheel. I don't know what was so hard with that.
Na mekani pia ni kama alitumwa na Ibilisi, akachukua muda mwingi kubadilisha ile.
Getting to our gate at around 4:30 a.m. 4:30 a.m.
Tukafika asubuhi kukipambazuka saa 4
We realized the gate is closed and we don't have, and the number of our caretaker is also switched off.
na tukagundua lango limefungwa na nambari ya caretaker pia imezimwa.
And that is the only number we have because we are new in the plot.
Na hiyo tu ndio namba tuko nayo, tuko wageni hapa kwenye ploti.
So it is another hour of waiting at least for some, one person that is just coming out by chance so that we can enter.
Ni saa 1 tukingoja tu mtu kama anaweza kuwa anatoka ndio tusituingie.
About 5 a.m. we entered our abode, our room that was just a hall.
Na baada ya masaa hizo
But at That I have a wife even in the hall.
Kile ambacho kinamaanisha nina mke hapa.
Kazuka. Entering that hall, my best couple began to pray. I'm asking, what are you praying again? We have already reached. What are you thanking? Just thank God we go. You are praying and let's just thank God you go, you leave us.
Sasa tushukuru Mungu, mtuache sasa. Mnaomba nini tena?
And the rest is history in Jesus' name.
Na mengine imebaki historia.
Glory to Jesus.
Amen.
Listen, people begin marriages on a wrong foundation.
Watu wanaanza ndoa kwa misingi mbaya,
They don't invest in knowledge.
hawawekezi katika ujuzi,
They think love is enough.
wanadhani upendo umetosha.
I would like to tell you that all couples that separated were once lovers, chronic lovers.
Hata nikwambie, watu wengi ambao wameachana walipendana kweli kweli.
The Bible says, my people perish for lack of knowledge, not for lack of love. Love was there, but knowledge was shallow.
Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa ujuzi, si kwa sababu ya kukosa upendo. Upendo ulikuwa, lakini ujuzi haukuwa unatosha.
Other people did not have the knowledge of the love they professed to have.
Watu wengi hawakuwa wanaelewa ile upendo ambao walikuwa wanazungumzia.
They didn't know that love is in categories. They had the eros love, which is for feelings alone, but they didn't have the agape love, which survives even the test of time.
Hawakujua kwamba upendo ina hatua tofauti tofauti. Kuna ile ya hisia tu, lakini kuna agape ambayo inasimama majaribu.
It is not enough to feel good about yourselves. You need to vet yourselves whether you truly have knowledge on love.
Si ya kutosha kwamba mnapendana na mmejichukulia hivyo, mnapaswa kujiangalia kama mko kweli na upendo wa dhati.
Because love is patient, it is spoken of in the book of 1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza 13 inasema ya kwamba upendo milivu.
So ladies and gentlemen, knowledge is essential for marital longevity.
Ujuzi ni ya maana sana kwa urefu wa ndoa.
In fact, your marriage is as good as the investment you put into it.
Ndoa yako itatoshana na ile uwekezaji ambao umewekeza ndani yake,
Because where you invest is where you harvest.
kwa sababu pale unawekeza ndipo unavuna.
So the Eden couple was very promising, ladies and gentlemen, and the husband was expected to teach the wife the oracles of God.
Na kwa hivyo ndoa ya kwanza, amen.
Aha, was very promising, and the husband was expected to teach the wife.
Mume alipaswa kumfunza mke wake.
He failed in his role, and the serpent was ready to offer free courses.
Alikosa kufanya kazi ambayo alipaswa kufanya, na shetani akachukua hiyo nafasi yake kumfunza.
I want you to know, my brother, if the day you stop speaking, pumping knowledge of God's word to your wife, the world will enroll her to its school.
Hata nikwambie ndugu yangu, siku ile utaacha kumfunza mke wako neno la Mungu, ulimwengu utaanza kumfundisha.
Hallelujah. And that is why wamama wa ploti wako tayari, wako na syllabus yote ya kukufunza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hiyo pepo ishindwe, wewe ni Mkristo.
You are a Christian.
Say amen.
Amen.
Wamama wa ploti hawawezi kufunza ndoa, Mungu ndiye anakufunza.
Amen.
Amen. Na kama wamama wa ploti unasikia wamesema, okay, wamama wa ploti ni watu wajokoka, unajua kuna wamama pia wameokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na kama unasikia statement amefanya. Umesema mwanangu ameenda kazi. Sasa ni wewe umeokoka. Mwanangu ameenda kazi. Unasikia mama wa ploti ameuliza, bado kuna kuanga na mabwana. Huyo sasa ameanza kukufunza huyo.
Those ones are teaching you.
Hallelujah. The world is ready to offer courses.
Amen. Ulimwengu uko tayari kufunzana.
Because there is no vacuum in this kingdom. If you are not hearing and reading God's word, then you are hearing something else.
Hakuna utupu katika ufalme huu, ni ile unasikiza neno la Mungu au unasikiza kitu kingine.
So the Bible in the book of Genesis 2 verse 18, the Bible says, it is not good for a man to be alone.
Mwanzo 2:18 maandiko yanasema kwamba si vizuri kwa Adamu kuwa peke yake.
For Adam. Glory to Jesus. Now you must appreciate this was a declaration from God.
Amen.
It is not an ambition from man.
Unapaswa kuelewa kwamba hili ni maongezi ya Mungu na si mawazo ya binadamu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Therefore God shall remain your bearing. Na yeye ndiye atasema, Brian, Siko sana. Sasa nimepiga kengele, unaweza ingia kwa hiyo ndoa.
Kwa hivyo ni wewe ukaweze kuelekezwa na Mungu akikwambia ni wakati wako kuingia kwa ndoa.
Glory to Jesus.
Amen.
Yeah, there are many people who entered into this venture because society said it is not good. Some peers say, some felt they are old. Now all that kept aside, God should be the one that gave you a go ahead.
Kuna wengine ambao waliingia kwa sababu wenzao wamewaambia ama walihisi ni wakubwa, lakini haya yote tukiweka kando, ni Mungu mwenyewe anapaswa kukuagiza.
Now listen, in verse 18 the Bible says, God brought all the beasts.
Sikiza. 18 maandiko yanasema Mungu alileta wanyama wote.
Amen.
Amen.
And the Bible says, verse 19, madam.
19.
Amen.
Amen.
And God brought all the species.
Bwana Mungu
Aleta wanyama wote.
akaleta wanyama wote,
And the Bible says there was no help meet. No one was found help, meet for Adam.
lakini maandiko yanasema hakuna aliyepatikana kuwa sawa kwa Adamu.
Listen, among those beasts there were females.
Hapo kati ya wanyama kulikuwa na wale wa kike.
Glory to God.
Haleluya.
Not every female is yours, my brother.
Si kila kiumbe kike ni chako ndugu yangu.
And even at that time, there was no help that was made for Adam.
Lakini hata hivyo bado hakukuwa na msaidizi ambaye alitosha kwa Adamu.
Say amen.
Amen.
A man is defined by what he does.
Mtu anajulikana kwa kile ambacho anafanya.
That is why God gave him the work of calling the animals' names.
Na ndio maana Mungu akampatia kazi ya kutaja majina ya,
Alimpatia kazi. He gave this man a task to do.
alimpatia kazi ya kuwapa wanyama majina.
Therefore, a man is defined by what he does, but a woman is defined by who she is.
Na kwa hivyo mwanaume anajulikana kwa kile ambacho anafanya na mwanamke anajulikana kwa kile alicho.
Good. Are we still together? Are we still together in this and amen?
Tuko pamoja.
Now you see, a man is defined by what he does. What am I saying?
Mwanaume anajulikana kwa kile anafanya.
Right now, when we call you, we call you by, we say engineer so and so.
Tunasema engineer fulani na fulani.
We say doctor this and that.
Tutasema daktari huyu.
You know, we even call you by your very name. We call you Pastor Wisdom. We relate it with what you do.
Tunaweza kuita mchungaji Wisdom. Tunakuhusisha na kile unafanya.
Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Rarely will you hear
Ni vigumu sana utasikia.
a man introducing themselves and saying, my name is Pius Ndegwa, and I'm the husband of Eva and Evangeline. Yes. You not hear that.
Ni vigumu mwanamume akisema
They don't define themselves with the sister, no matter how beautiful she is.
hawajitambulishi na ule dada hata awe mrembo kiasi gani.
But the sister will be proud to come and say, I'm the wife of Pastor Wamugo, amen.
Lakini ule dada, mimi ni mke wa Pastor Mungu.
I'm that wife of that Brian.
Mimi ndio mke wa ule
You know, the woman
mwanamke.
came in the place of a helper.
Alikuja kwa sehemu ya msaidizi.
That is who she is.
Ni hivyo alivyo.
Amen.
Amen.
You must understand, when man was created, he was created because he was wanted. But when the woman was created, she was created because she was needed.
Unajua, lazima uelewe kwamba mwanaume alipoumbwa aliumbwa kwa sababu alitakwa, lakini mwanamke aliumbwa kwa sababu alihitajika.
That's why women are after meeting needs. And I want to advise you, don't give yourself meeting needs. Amen.
Usijipatie kazi ya
Amen.
kwa Kiswahili kukutana na mahitaji.
Hallelujah. Glory to Jesus. You see a man, his focus is the family he has ahead.
Amen. Mwanamume kazi yake ni ile familia yako nayo.
A woman looks everywhere. She can see the family she's coming from. She can see the family she is into.
Mwanamke ataangalia familia anatoka, pale ameingia, anaweza saidia mama nyumbani,
She can help the mother at home, and she can still help her children and everything.
bado asaidia watoto na kila kitu.
Wanaume wakiangalia mbele ni mbele, ndugu yangu, hakuna mambo ya nyuma wewe. Amen.
Amen.
Now this is a person that God has placed in her the heart to Meet needs.
Huyu ni mtu ambaye Mungu ameweka ndani yake ile haja ya kukutana na mahitaji.
Blessed be the name of Jesus.
Amen.
All other animals had their mates before man.
Wanyama wote walikuwa na wenza wao kabla ya mtu.
So don't worry that your mates are married and all that. They are no mates in life. They are no mates in destiny.
Usikuwe na wasiwasi kwanza kwamba wenzako wameshapata wenza wao.
Amen. They are no mates in destiny.
Amen. Hakuna wenza kwa hatima.
The first step, therefore, is not looking for the right person. It is being the right person.
Hatua ya kwanza si kutafuta mtu sawa, ni kukuwa mtu sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Bible says in the book of Psalms 42 verse 7,
Maandiko anasema Zaburi 42 aya 7
deep calls unto deep.
ya kwamba vilindi vinaitia vilindi.
Amen.
Amen.
Hata niwainterpretie sivyo. Amen.
Glory.
Wewe unataka utolewe ubavu. Unataka utolewe ubavu, Mungu akupatie msichana ambaye ni msichana ambaye ako na character za a woman, a wife. If at all you want that kind of a woman.
Kama unataka binti kama huyu,
Na huyo msichana anatolewa kwa ubavu wako. Then you should not even mind so much on that sister. You should mind on working on yourself, because the rib is coming from you. In other words, whatever you are is what we are giving you. We are just giving you what you are.
Kwa hivyo hupaswi kujali sana kuhusu huyo dada, unapaswa kujali wewe ni nani, kwa sababu kile unapata ni kile ulicho.
So the reason you ought to be the right person as a gentleman is so that we don't get a wrong rib from you.
Na kwa hivyo sababu ambayo inafanya unapaswa kuwa mwanaume sawa ni kwa sababu usipate mbavu mbaya ikitoka kwako.
And the reason you ought to be a right person as a sister is so that you may position yourself to be found by the right man.
Na kwa sababu ya wewe kama binti kukuwa sawa ni kwamba ujiweke sawa sawa kupatikana na mwanaume sawa.
Now, verse 21, the Bible says in Genesis chapter 2,
Mwanzo 2 aya 21.
The Bible says God closed that place with flesh after he removed the rib.
Maandiko yanasema kwamba Bwana alifunika.
Baba, ushawahi jiuliza kwa nini Mungu alifunga hii nini? Mbona Mungu alifunga hiyo nyama?
Why did
Why did God close that place with flesh?
Mungu akafunika mahali pale kwa nyama? Kwa nini alifanya hivyo?
Because as far as God is concerned, we are not having any number two.
Kwa sababu jinsi ambavyo Mungu anajua hatuna mtu wa pili.
Tumetoa ubavu na hiyo tumemaliza. Kifo peke yake is the only one that qualifies you.
Kifo tu ndo kinakuruhusu.
And maybe the scripture that speaks about unfaithfulness.
Fidelity.
Amen.
Amen. Na labda maandiko ambayo yanazungumzia kukosa uaminifu.
Amen. Kwa hivyo Brian, hiyo mahali palifungwa, Mungu alifunga.
Amen.
Chairman, hata wewe, amen, hata ukiwa chairman ilifungwa, kila mtu alifungwa. Amen. Amen. You know that is the thing of that is the beauty of God.
Amen. Hiyo ndio uzuri ya Mungu.
Watu wote, uwe mrembo ama uwe na giza, unakaa giza, amen. Sisi wote hakuna mtu ameruhusiwa na Biblia kuoa wake wawili.
All of us.
Hata ukuwe mrembo utaenda kuchukua kijana mmoja mwenye ako na weakness mingi.
No one
Kwa hivyo hakuna haja ya kuchekelea na wewe, chukua wako na uende ukashukuru Bwana. Amen.
Amen.
That is it. That is the truth, ladies and gentlemen.
Ndio ukweli wapendwa.
Now verse 22 says
Aya 22 inasema
that the rib which the Lord had taken from man, carved, he made into a woman.
ile mbavu ambayo alikuwa ametoa kwa huyo mwanamke akaitengeneza kwa mwanamke.
One rib, we are speaking of one rib.
Tunazungumzia mbavu moja.
A whole woman was made out of a rib.
Mwanamke mzima alikuwa ametoka kwa, hiyo ndio nguvu ya mwanaume.
That is the strength of a man, my brother. Yaani babu yako imetengeneza, imezagasuru hadi ikatengeneza mtu wa kweli. Na unajua babu ni babu. Wewe ushaikula babu ya mbuzi? Hainanga hata stick mingi, amen. Ni kidogo tu na tutendons hapo.
Amen.
But that rib was made into a woman.
Lakini hiyo mbavu ilitengenezwa ikakuwa mwanamke.
That's why I wonder where the term better half came from. You are not a woman, it's rib. Rib is enough. Is that half?
Ni nusu kweli.
I'm not corrupting your theology, but you have your place in the name of Jesus.
Amen. Uko na sehemu yako katika jina la Yesu.
Now that rib was the dowry that man gave to God to receive the woman.
Hiyo mbavu ndio kama dowry ambao mwanaume alipeana.
Glory to Jesus. However, this is the point whereby the aspect of multiplication began in a woman.
Hapa ndipo kuongezeka kulianzia kwa mwanamke,
Because her nature itself is made by multiplication.
kwa sababu umbile lake lilifanywa kwa kuongezwa.
Oya, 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 listen, listen, listen. Don't be distracted, though.
Sikiza,
Don't be distracted. Hii message pengine ndio yako hii mwaka mzima. Amen.
usikose hii ujumbe.
Usikuwe distracted. Unajua watu wanakuwa distracted, unaibua na shetani, akili zinaanza kurudi venye uliacha nini au kufunika chakula ukitoka.
Amen.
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 Now listen, the Bible says that one rib made a woman.
Sikiza, maandiko anasema ya kwamba bavu moja ilitengeneza mwanamke.
That is to tell you, God took that rib, He multiplied it and made a woman.
Mungu alichukua ule ubavu akaiuzidisha, akatengeneza mwanamke.
That is why women are multipliers.
Na ndio maana wanawake wanapenda kuzidisha,
You give them something because the nature itself of a woman is multiplying.
kwa sababu hali yake halisi yenyewe ni kuzidisha.
That is why I'm very careful. I can't give her wahala. I will receive fire. Amen.
Siwezi mpatia shida
She will receive it and multiply it and package it to me as thunder.
kwa sababu nikimpatia shida ataizidisha, alafu anirudishie.
Anipe radi.
Aya, amen.
Radi ni thunder. Amen. Therefore, a woman is meant to be a multiplier.
Kwa hivyo mwanamke amefanywa azidishe.
And of course, we all know that if you give her sukuma wiki, she'll give you a meal. When you give her 100 shillings, she'll give you mboga. Amen.
Ukimpatia sukuma wiki atakupatia chakula, na ukimpatia 100 atakupea pia chakula.
Allow me to say something here that
Niruhusu niseme kitu hapa.
a woman is a multiplier,
Mwanamke anazidisha,
but she is also a restrictor.
lakini pia ni mzuizi.
Amen.
Amen.
She's a regulator. Amen.
Anasawazisha.
Let's use the aspect of nature.
Tutumie hali ya halisi tu.
When a woman receives a seed from the man,
Mwanamke akipokea mbegu kutoka kwa mwanaume,
the seed comes in millions.
hiyo mbegu inakuja kwa mamilioni,
But you know it is only one seed
lakini unajua ni mbegu moja tu
that fertilizes the egg.
ambayo inafikia lile yai.
But don't look me hard, don't make me be difficult as I preach this. Amazing, amen.
Usiniangalie vibaya, usikazie macho.
Now all the other seeds
Amen. Lakini hizo mbegu zingine zote zilizuiliwa.
were restricted. Hallelujah.
Amen.
So she knows that all that may not be of help for now. Let's first work on this.
Anajua hizi zingine labda zitatusaidia saizi, acha tuanze na hii kwanza.
So if God gave you a wife that is always free and telling you, you can do what you, no, she is also used to follow you. Unaweza kuwa kimnyama, amen. So she's there to also help you.
Amen. Ako hapo ili pia kusaidie.
That is part of the help, my brother.
Hiyo pia ni kazi ya kusaidia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, when I was single, I was telling my wife we will get like 7 children, like 8. We moja wa nini? You know, 7 there.
Nilipokuwa bado nilikuwa nasema watu 7, kitu ya kiunabii.
Something prophetic. Number 7, number of vision, Kalabata. Until we got marvelous. Well, nilimwambia huyu amechukua nafasi ya watoto watano. Hallelujah.
Amen.
So, she is a multiplier, but she is also a restrictor.
Kwa hivyo anazidisha, lakini pia anazuilia na amen.
Glory to Jesus. The rib was taken out of man, not a boy.
Mbavu ilitolewa kutoka kwa mwanaume, si kijana mvulana.
So become a man, my brother now.
Kuwa mwanaume.
And that the proof, the litmus test of a serious, a man is that he leaves his father and mother.
Hakikisho ya kuwa mwanaume ni kuacha baba na mama.
That following scripture there says that therefore a man, not a boy, a man shall leave his mother and father.
Maandiko yanasema ya kwamba mwanaume ataacha baba na mama yake.
Father and mother. That is why if you are still connected, you are so much dependent. Please, I advise you stay.
Kama bado unategemea sana wazazi, kaa kidogo.
Now, the Bible does not even say that it is a woman that shall leave his father. And of course, we know it is women that came to us.
But the Bible says, nyinyi wanaume maana tuko mko na tabia ya kukaa pale. The man shall leave his father.
Maandiko yanasema hata si mwanamke, ila tunajua wanawake ndio wanatokanga kwao wakikuja, mwanaume ataacha baba yake.
Hallelujah.
Amen.
Now, shame, the Bible says, let's go deeper. Let's go to the others, I think, is it verse 25?
Maandiko yanasema 25.
Where they speak of they were naked and they were not ashamed.
Aha, 25.
And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed.
Adamu na mkewe wote wawili walikuwa uchi, wala hawakuona aibu.
Listen, until sin was introduced, shame was not there.
Sikiza.
See, shame is a result of sin. Sin but reproach.
Kwa hivyo kabla ya dhambi hakukuwa na aibu. Aibu ndio ilizalisha, dhambi ndio ilizalisha aibu.
Aha.
Amen.
Bible says that blessed is the nation whose, what does that scripture say? No. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to every people.
Haki inainua taifa, lakini dhambi ni chukizo kwa kila taifa.
An innocent soul is a confident soul.
Roho ambayo iko na innocence. Amen.
Amen. An innocent soul is a confident soul.
Amen.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Did you say amen?
Ulisema amen.
Now, Genesis chapter 3 verse 1. Let's go deeper because we want to fly very quickly.
Mwanzo 3:1. Tuende
Now, Genesis chapter 3 verse 1.
Mwanzo 3:1.
You realize that healthy relationships are maintained by proper communication.
Tunagundua kwamba mahusiano mazuri yanawekwa na kuzungumza, mawasiliano.
Glory to God. You must ensure nobody tells your spouse, sweeter things than you.
Unapaswa kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaambia mchumba wako maneno matamu kukushinda.
Hebu angalia mtu ambaye umuulize, last year uliandikia mtu wako barua lini?
Haleluya.
Ama hata ulikuwa unampenda, hebu muulize. Unajua ni mzuri tufanye friendship, sio tu kuongea wewe.
Wakusifu.
Amen. It is good though.
Ni vizuri.
Mimi nilimwandikia barua, mimi nilimwandikia barua. Pia simu, kwani simu zilikuwa hiyo wakati. Amen. Nilimwandikia ile hapo ya Paulo, nilimwandikia. Ilikuwa kama wiki ngapi zimeisha. Na hizo wiki nataka nizipunguze sana, naandika weekly reports kama inaandika barua na naacha mahali. Haleluya, ili maisha ikuwe mzuri, nipate at least time. Amen. Nilimdunga barua, niliamuka usiku nikaiandika.
Amen.
Sozoea. Amen. Tozoze, preketea, suata. Amen. I usually write down even when I'm at work. Listen, it is not like hey, it is intentional, it is deliberate.
Amen. Ni lazima ufanye ukimaanisha.
Oh yeah, that is it. Hivyo ndivyo kuko. Bwana asifiwe sana.
It is like that.
Huyo nilimwandikia barua wakati tulikuwa tunaenda harusi ya Subuki, alikuwa hii. Ama kama wiki tatu hivi zimeisha ama hapo tu. Bwana asifiwe. Na hata leo nitamwandikia ingine, ujipange leo kuna barua inakuja.
Amen.
Ensure no one tells your spouse sweeter words.
Hakikisha hakuna mtu ambaye anaambia mchumba wako maneno matamu.
And not just empty words. You know, you can just be saying, I love you, and you are empty. You are, let it be meaningful. Let mean it. Be intentional.
Si bure bure tu, maanisha, fanya ukimaanisha.
Be deliberate. Glory to God. The Bible says the tongue of the wise promotes health.
Utukufu kwa Yesu.
Health, my afya, afya.
Maandiko yanasema ya kwamba kinywa cha mwenye hekima inazidisha afya.
Your words can be medicinal.
Maneno yako yanaweza kuwa dawa.
Ay, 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 ay. Your words are medicine.
Maneno shaya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Ukimwambia hivyo hata unasikia yes. You know, your words shape the atmosphere.
Maneno yako yanatengeneza anga.
And ukiingia kwa nyumba unasikia hiyo atmosphere iko sawa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe Stewart.
Utukufu kwa Yesu. Amen.
Maneno ina shape. There is no speaking death in that house. You speak life.
Hakuna kuzungumza kifo kwa hiyo nyumba, unazungumza uzima.
Let your spouse have confidence even in making mistakes because he knows he can never be condemned.
Acha mchumba wako asiwe na hofu ya kufanya makosa kwa sababu anajua hatadhihakiwa kwa hiyo nyumba.
Sio kikombe imevunjika na vunja zote mamako ni peka la desire. There should be that Stripped off. Because she knows I have someone that whose words heals me.
Kunapaswa kuwa na huo ujuzi kwa sababu wanajua kuna mtu ambaye maneno yake yataniponya.
That is the hard truth. Amen.
Amen.
When we were dating with my wife, she was getting sick.
Tulipokuwa tukichumbiana alikuwa anakuwa mgonjwa.
It was not a good thing. It was boring me because I was imagining if I marry this sister now, we will later cross to the hospital. She was, hey, it was hectic. Amen.
Alikuwa anagonjeka sana.
And therefore I knew this one, I must settle before we enter.
Nikasema hii lazima tupange kabla tuingie.
And I wrote her rules. Rules. I wrote rules in a paper.
Niliandika sheria.
Amen.
Sheria.
Among them, ministry and all that. You know, you never hinder me what God tells me. She says, yes, it is okay. One of the rules was, you never get sick in my house.
Sheria moja ambayo nilimpea ni hautawahi kuwa mgonjwa kwa nyumba yangu.
That is that. Na hiyo ni rule yenye hawezi yeye mwenyewe hawezani na, lakini hiyo ni rule.
Hiyo ni sheria.
Kayada bada. And it is how many years? 4.
Ni miaka ngapi sasa?
We are almost entering our fifth year.
Tunakaribia 5.
Kalamina kaime na kabe.
Tusidike.
Hallelujah.
Glory.
She will never get sick. She has never. Yeah.
Hatawahi kuwa mgonjwa, atakuwaje mgonjwa?
And we were, I tell you the truth, we spent months in hospital. I'm speaking of months. Yes.
Nakwambia tulikaa miezi kwenye hospitali.
It was so bad that one day I went in a urinal. Nilikuwa nimepelekwa hospitali. Nikapiga magoti kwa urinal. Nikaambia Mungu Baba, sasa hii hiyo test ambayo ameenda kufanyiwa, unajua mimi siwezi mwacha. Lakini Baba tafanya kitu isikuwe hivyo. Kuna test zinaenda kufanya unasikia kwa umestuka.
Hallelujah.
And when she came out she asked me, sasa hiyo ilikuwa inakujaisha wewe unaniuliza aje?
Glory.
Amen.
Amen.
Because you know she was so confident that there is nothing. But my heart was like, how can she be sick?
Alikuwa na hakikisho kwamba hakuna kitu, lakini anashangaa kwa nini ni mgonjwa.
Listen, the Bible says, words from a wise man are health. They promote health, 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 health.
Maandiko yanasema maneno ya mtu mwenye hekima yanazidisha afya.
Yeah. Our Mtumishi, I was saying about speaking, speaking something until it happens.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kuzungumzia kitu mpaka kifanyike.
Amen. And when Marvelous came, I saw she's not, bado hajashika hizo masheria za nyumba.
Amen.
Amen. Kugonjeka gonjeka.
Amen.
Siku moja nikakashika nikakaambia, I see you don't understand the rules of this house.
Mwambia hauelewi sheria za hii nyumba.
Kuzusa kapatia sana. The man of God was speaking of, how is it called?
Mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia
Hii kukua kaya. Aggressive.
kukuwa na
No. Nikaambia wewe usike sheria za hii nyumba. Tumeenda kwa madaktari kama 25. I speak like 25.
nasema 25.
Kila mtu ako na daktari wake, tunakuja unajua huyo ni mzuri, huyu mzuri. Tunaenda kwa mzuri hadi tukaona hakuna mzuri. We went up to Kenyatta.
Amen. Tukaenda mpaka Kenyatta.
And I told this baby,
Nikaambia mtoto, wewe
you don't understand the rules of this house.
hauelewi sheria za hii nyumba.
Glory to Jesus. I told her to comply.
Amen. Nikamwambia kubaliana.
Listen, the words, I'm speaking of your words.
Nasema maneno, nazungumzia maneno yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
No matter how good you communicate to your partner, there is always a better way to do it.
Haijalishi unawasiliana aje na mchumba wako, kuna njia bora zaidi ya kufanya.
Blessed be the name of Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Your silence is not an advantage. In fact, it is deadly. Adam kept quiet and the rest was history.
Kunyamaza kwako si vizuri, ni kama silaha na amen.
Your beauty makes a lot of sense before you are married. But after marriage, what matters is how you even speak to your husband.
Urembo wako ni mzuri sana kabla hujaolewa, lakini baada ya kuolewa jinsi unazungumza na mume wako inajalisha zaidi.
Somebody say amen.
Amen.
Have you seen a beautiful person?
Umeona mtu mrembo alafu akaongea,
Until they spoke, and all that beauty was washed out.
urembo yote ikafutwa.
And have you seen someone who looks like he came from another planet until he speaks and you love that person?
Na ushaiona mtu ambaye anakaa vizuri lakini akizungumza ukampenda.
Glory to Jesus.
Haleluya.
In the name of Jesus, may God fill you with the healthy words.
Katika jina la Yesu Mungu akujaze na maneno yenye afya.
Let me tell you something, my sister.
Amen.
Niangalie nikwambie.
Acha nikwambie kitu katu.
When your husband does something bad to you,
Mume wako akikufanyia kitu kibaya,
the expectation of the devil is that you will retaliate.
shetani anataka urudishe.
I want you to go and surprise the devil today.
Nataka uende ushangaze shetani leo.
Go and tell
Ah, asante bwana wangu.
My Lord.
Bwana wangu.
My Lord, amen.
Bwana wangu.
Amen. Surprise the devil.
Shtua shetani.
There is no surprising the devil with your winning. The devil is always expecting that. Surprise him. And let me tell you, you will see something that will surprise you.
Mshtue.
You will see something.
Na utaona kitu ambayo itakushangaza.
Oh my goodness. Amen.
Haleluya.
And you, my brother, when she does mistake, Bishop Harrison Nganga said that bwanako,
Na wewe ndugu yangu, Harrison Nganga alisema kwamba Bishop, Askofu Harrison.
mke wako huwa anakukwaza kila siku, lakini bwanako na yeye huwa anakukwaza asubuhi, afternoon na jioni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So now listen, give the devil a surprise.
Sikiza. Shtua shetani.
Wakati umekwazwa, instead of acting the way you usually act, give that devil a surprise.
When you are offended. Badala ya kufanya vile unafanyanga, mshtue, mshangaze
And humble. You will see some wonders. You see a miracle.
na unyenyekee, utaona muujiza.
Believe you me, go and do it and you see it.
Niamini, ende ufanye na utaona.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Now, your marriage is made of three persons: you, your spouse, and God.
Ndoa yako ina watu watatu, wewe na mchumba wako na Mungu.
The closer you get to God, the more you get close to each other and vice versa.
Jinsi ambavyo mnakaribia Mungu ndivyo mnakaribiana, na pia kinyume chake pia ni ukweli.
Amen. Hallelujah. The head of the woman is man, and the head of the man is Christ.
Amen.
So there are three people in that marriage, in that relationship.
Mwisho kichwa cha mwanamke ni bwana yake na kichwa cha huyo bwana ni Yesu.
The problem comes in when a fourth party is introduced. The marriage of Adam was infiltrated by a fourth party.
Shida ni wakati ambapo mnaingiza mtu wa nne. Ndoa ya Adamu iliingiliwa na mtu wa nne.
Any fourth party that does not regard the union is an accident just about to happen.
Mtu yeyote ambaye ni wa nne ambaye ameingizwa hapo ni ajali ambayo inangoja kutukia.
Amen. Anyone that betrays one of you and accepts the other is a red flag in that family.
Ambaye anaingia na anakuwa rafiki ya mmoja wenu na anatenga mwingine ni tisho.
This was the case with brother Ananias and Sapphira. So Satan came in and they died like chicken.
Hivyo ndivyo Ananias na Safira walifanyikiwa. Adui aliingilia na hivyo ndivyo akakufa.
Glory to Jesus.
Amen.
For the party hata akiwa ni relative, huyo ni moto.
Mtu wa nne hata awe ni mtu wa ukoo ni moto.
Okay. That is the truth. Many marriages broke because of my brother-in-law.
Ni kweli.
I have my, let them stay where they are.
Ndugu, ndoa mingi zimeharibika kwa sababu ya wakwe.
You must have that stand. Oh yeah. If you don't have that stand, you come to, okay. I'm not speaking now because I've told you that you go now.
Kama una huo msimamo,
No. What I'm saying is,
kile nasema ni
the Lord may have blessed you. As I'm speaking to you, that is young couple, amen.
Mungu anaweza kuwa amekubariki wewe ambaye ni mchanga.
But the Lord has blessed you. You know you have a house, you have quarters and everything. You have that capability of posting them without any pressure. Lakini sasa wewe ndugu yangu ni room ni mbili. Amen. Na hapo uko na dada, uko na dada wawili na kuna kikazi kimoja kilikuja pia.
Vyumba ni viwili.
What an error.
Makosa.
Listen, oh, I tell you the truth though.
Sikiza, mimi nakwambia ukweli.
Amen.
Amen.
If at all they are visiting, let them visit.
Kama wanatembea, wacha wawatembelee.
That is not a wrong advice. That is a good advice. It is a this, okay. I don't know how I can put it. I'm trying to weigh how it is coming.
Sijui nitaisema aje.
Ni hivyo tu, asante. Hebu hubiri kidogo, hebu hiyo ni kilo sababu ninasikia unasema ni hivyo tu, amen.
Amen. Ndivyo tu basi.
Amen. The truth is, what I'm simply saying, the Lord may lead you to host somebody, but no matter who they are, if they are a threat to that relationship, let them go.
Amen. Mazoea. Mungu anaweza wawezesha mkakae na mtu, lakini kama ni tisho kwa uhusiano wenu, wacha waende.
Glory to Jesus.
Amen.
Now, kindly, you cannot love your spouse more than you love, more than the love you've drawn from God.
Huwezi penda mchumba wako zaidi ya upendo ambao umevuruta kwa Mungu.
Remember, love is the fruit of the Holy Ghost.
Upendo ni tunda la Roho Mtakatifu.
So, hiyo upendo unapata kwa Mungu ndio unapeanga yule mwenye mko na yeye.
That love that you gain from God is what you give to your spouse.
Glory to Jesus. You know, these are the wells of salvation where we draw virtue.
Hallelujah.
Unaenda unachota upendo, unakuja unaletea your wife, your husband.
Hivyo ndo visima vya uhai ambapo unaenda unachota na unampa mwenzi wako.
Many people think love is mechanical, love is spiritual. Love is more than flowers and selfie. It's more.
Watu wanadhania kwamba upendo ni kitu cha nipe nikupe, lakini ni zaidi.
Same case with submission. Submit to God, resist the devil, the devil that attacks marriages, and he will flee from you.
Vivyo hivyo na kujisalimisha. Ukijisalimisha kwa Mungu na umpinge adui, ataondoka yule ambaye anatesa ndoa yako.
Your strength as a woman is to submit to that guy, no matter how he looks like. Your submission, as long as you are doing it unto God, God is coming to reward you.
Nguvu yako kama mwanamke ni kujisalimisha kwa huyo mwanaume, awe anakaa jinsi gani, na Mungu atakuinua.
My prayer is that you will marry right.
Ombi langu ni kwamba tutafanya ndoa sawa.
My prayer is that if you are married, your marriage will be something great.
Ombi langu ni kama umeoa, ndoa yako itakuwa kitu kikubwa,
My prayer is that your marriage will be a beacon of hope to other marriages.
ya kwamba ndoa yako kama umeolewa, ndoa yako itakuwa mfano kwa wengine.
I don't know why you are not saying amen because you are married. Na watu ambao mseme amen, msionyeshe hao wapendwa kama ndoa ni kifo.
Sijui kwa nini hausemi amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I'm saying as long as you are married, your marriage will be a beacon of hope in Jesus' name.
Nasema mradi umeoa, ndoa yako itakuwa tumaini kwa wengine katika jina la Yesu.
The patterns that attack marriage from our villages, we scatter them by fire.
Hivyo vitu vyote ambavyo zinakuja dhidi ya ndoa zetu tunazikataa katika jina la Yesu.
Polygamous spirits that are always following people even when they go to town, we scatter them by thunder.
Ndoa za wenzi wengi ambazo zinafuata watu kutoka nyumbani tunazitawanyisha kwa damu, kwa moto.
Foundational wickedness and witchcraft, we scatter them in Jesus' name.
Misingi ya uovu na uchawi tunazivunja katika jina la Yesu.
Our marriage